Asante sana kiongozi wetu Senator wa Murang'a, moderator wetu ambao ametuongoza siku ya leo pamoja na kanisa letu lote. Mheshimiwa kiongozi wetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote ambao wamekuja hapa, watu wa Murang'a, watu wa Kanairo. Bwana Yesu asifiwe. Murang'a oye! Kanairo oye! Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Kwanza niwashukuru sana kwa wale hawajapatana na mimi. Mimi ndio John Methu. Mimi ndio John Methu. Na mimi natoka kaunti ya Nyandarua. Na huyu John Nyoto hapana mtu mzuri. Hakuna vile unaweza kuniita mimi niongee baada ya Senator Kinyua. Kwa sababu Senator Kinyua anaongea Kiswahili mzuri, mimi naongea Kiswahili ya Nyandarua, lakini yote itachanganyika na itaenda sawa sawa. Mimi nataka nilete rambirambi zangu kwa ndugu yangu Bazenga kwa kupotewa na mama. Mambo ambayo umesema kuhusu mama, na nimefurahia sana umesema hata siku zake za mwisho ulipata nafasi ya kukaa na mama na mkazungumza, na nimefurahia sana. Moderator, mimi nilichelewa kidogo kwa sababu mimi nilitoka nyumbani mahali inaitwa Jambini. Na unajua governor wa hapa iko barabara inatoka Jambini inakuja mahali inaitwa Gatura. Hiyo barabara ni kilomita 66.8. Sasa hiyo barabara Uhuru Kenyatta akitoka aliwacha amejenga kilomita 44. Mtu ya kutupeleka Singapore hata kilomita moja hajajenga, ndio maana mimi nilichelewa. Na nimefurahia sana kwa sababu nimeona watu wengi wa hapa, nyinyi ni wa kanisa yetu ambaye sisi askofu yetu amefika hapa, anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nimeona nyinyi ni wa kanisa yetu na nimefurahia sana. Mimi sijafika kuwa reverend kwa hiyo kanisa, lakini mimi ni deacon. Ndio maana wakati mtu alianza kuleta fujo hapa mliniona nimefika mapema. Ndio nijua anasema maneno gani. Lakini muwasamehe sana. Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili. Ni kweli ama ni uongo? Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto. Ndio maana mimi Rigathi Gachagua nashangaa. Mtu anaitwa William Ruto anatuuliza manifesto. Yeye kwanza hana nafasi ya kutuuliza manifesto yake kwa sababu yeye rafiki yake ya kwanza anaitwa Farouk Kibet alifika class 2. Rafiki yake mwingine anaitwa Oscar Sudi alifika class nursery. Manifesto yetu atasoma akianzia mbele ama nyuma ama katikati. Sisi manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. Manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. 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 Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe kabla hujafikisha sisi Singapore. Tunataka tufikishe wewe Sugoi. Niguo kana tiguo. Aende asiende. Na hapa iko mtu mwingine hapa mchokozi sana, anaitwa Senator Sifuna. Sasa Senator Sifuna last week alikuwa huko kwao, mahali walikuwa na Waluya. Waluya walikuwa wanachangamuka. Alikuwa ananitumia clip jioni ati Waluya walisema one term. Sasa amekuja nyumbani ananiambia sasa unajua Waluya walisema huko kwetu na sasa mimi nimekuja hapa kwenu, mimi nataka nisikie hapa kwenu mnasemaje. Sasa hapa kwetu mnasemaje? Hapana, huyu mtu ataniringia tukirudi bunge. Lazima mseme mpaka asikie kabisa. Hapa kwetu tunasemaje? Hapa tunasemaje? Hapa Murang'a tukiongozwa na Governor Kang'ata tunasemaje? Asanteni sana watu ya Murang'a. Mimi nikimalizia nataka niseme, nimesikia ya hata Governor Kang'ata amefurahia sana. Hata yeye nimemsikia akisema. Na kama kuna mtu atataka witness ya kusema Kang'ata alisema ni mimi nimeona Kang'ata wewe ni mtu mwelevu. Umesema na umesika na umefuata. Na wewe ni mtu utafika mbinguni kwa sababu unasikiza vizuri. Na wewe ni mtu ya kusikiza ground, ndio maana una smile. Na ndio maana uliandika barua siku ile. Na kama unajua kuandika barua unajua kuingia kwa chama mzuri. Na kama utaingia chama mzuri utaingia chama ya DCP. Na kama utaingia chama ya DCP watu wanaweza kukumbuka. Lakini ukijidanganya kama huyo msichana alikuwa hapa, mambo ambayo imemfanyikia itakufanyikia wewe. Na unajua hata nilisikia sijui ni moderator wa zamani alisema ati iko mtu mwingine pale ati jamba ya Rorere. Mambo imechamuka mpaka mtu mlikuwa mnaita jamba ya Rorere ameshatoroka, hakuna hapa, ameshaenda nyumbani. Moses Kuria hayuko hapa, ameshaenda nyumbani. Mimi nataka tu nijibu Mama Jane Kihara. Amesema hataki, ajui kama Uhuru Kenyatta watu wa Rift Valley wamekutuma, haujajua vizuri kama atasema tufuate Rigathi Gachagua ama atasemaje. Kwa niaba ya watu ya hapa, watu ya Nyandarua, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, Watu ya Embu, watu ya Kirinyaga, watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, sisi wote tumeshapata kiongozi. Tuko na kiongozi ama hatuna? Tuko na kiongozi ama hatuna? Anaitwaje? Anaitwaje? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G. Kwa hivyo ukirudi Rift Valley hapo kwenu, na nyinyi watu wa Rift Valley mlitukosea. Kwani hata kama lazima mngetupatia mwizi, mngepatia mtu tupatie rais, lazima mngepatia mwizi, lazima mngetupatia muuaji. Sasa Muchera na mwizi aiyaga take, na Muchera na Githinji, Muchera na Githinji, nawe hamwe na Shwagi tukamarĩria gacĩra karĩa tũgeraga na nyũtũ tũkĩinaga gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamu magathu, hamwe na arĩa mamu, hamwe na arĩa mamu. Sasa kama unajua unafuata ngoma, sisi kazi yetu ni kukushambia asubuhi saa 7 na jioni. Ngai witũ amũrathime, asanteni sana.
Asante. Akorino mwekuo tamenya ũcio nĩ mũthuri wa mũkũrinũ, mũmuone Akorino amũne kanyamu nĩguo. Asante. Sasa nataka niite seneta wa Kiambu, na kwa sababu muda umepita sana, uje usome habari za hivi sasa. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa.
Asante sana Mheshimiwa Nyutu, Senator wa Murang'a, Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi wengine wote, wakazi wa Murang'a na Nairobi, hamjambo? Hamjambo. Mimi yangu nimeambiwa nipatiane news, breaking news. Lakini kabla nisome hiyo, Reverend, hapa nimesoma mambo mengi leo. Na Riggy G hapa nimejua chama chake hata kanisani kimekubalika. Chama chetu cha DCP hata kanisani kimekubalika. Wamama wa Action wamevaa vitambaa hiyo rangi. Asanteni sana. Na mimi pia hapa nimeona wanakwaya waliotuimbia hapa, na kama ningekuwa na uwezo, ningewaweka kwa list ya wale watu wataenda kutumbuisha watu Mashujaa Day ya mwaka huu, ambayo ndio itakuwa ya mwisho ya Kasongo. Ningewapeleka huko waimbe ile wimbo wameimba hapa, na warudie hiyo chorus ambayo imesema tutakukumbuka kwa kuhangaisha wanyonge. Si ndio walimba hapa? Si mambo ndio hayo? Na pia nimesoma hapa, kama ningekuwa darasani mwalimu aniandikie explain what you understand by lack of emotional intelligence, ningeandika hapa niseme ilikuwa siku ya Jumamosi, mbunge fulani akaingia akasimama hapa mbele.